Namna hiyo msafara mashamba maaskofu Wolfgang Peter, askofu wa jimbo Katoliki la Lindi, ukiwa umekwisha wasili katika eneo viwanja vya kanisa Katoliki parokia ya Nachingwea.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa kutufikisha salama hapa katika hii parokia Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Nachingwea. Naomba uwabariki walioko hapa kwa namna ya pekee, uyabariki yale ambayo yatafanyika jioni hii, hasa shemasi wetu Fulbert, wakati tukiendelea kumwombea atakapofanya utii wake na kiapo. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwashamu askofu wetu wa jimbo Katoliki la Lindi Wolfgang John Pisa, karibu sana katika parokia ya Nachingwea. Tumefika hapa kanisani kuomba baraka za Mwenyezi Mungu na kuomba sasa tuelekee katika ukumbi wa parokia ambako utapokea taarifa mbalimbali ya parokia ya Nachingwea. Kwa hiyo waamini na maaskofu, karibuni sana kwenye ukumbi.
Walisogea tena. Tunaomba sasa waumini wote tuweze kuingia ukumbini. Tayari mmekaribishwa waumini. Kwa matangazo tusogee kwa ajili ya matangazo, kwa ajili ya matangazo. Mheshimiwa Baba Askofu hivi sasa anasaini kitabu cha wageni. Wakati huo waumini wakiwa wanaendelea na shangwe, bado Mheshimiwa Baba Askofu anaendelea kusaini kitabu cha wageni. Wakati Mheshimiwa Baba Askofu akiwa anaendelea kusaini kitabu cha wageni, viongozi wa serikali pia wakiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Nachingwea nao wakiwa wanasaini kitabu cha wageni. Kwa upendo wa Kristo, kwa upendo wa Kristo, mapendo, mapendo daima. Asanteni sana. Sasa naomba nimkaribishe katibu wa parokia popote alipo kwa ajili ya kuendelea na utaratibu na itifaki hapa ndani. Wakati sasa tunaomba mhashamu wa askofu pamoja na wageni wote tuweze kuketi. Karibuni sana. Makofi mengi na vigelegele kwa mhashamu wa askofu.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu waamini wa parokia ya Nachingwea na wananchi wa Nachingwea, niseme karibuni sana. Tuwe makini kwa ratiba fupi itakayofanyika humu ndani. Tukio la kwanza kumpokea Baba Askofu limeshafanyika pale katika kigango cha Mandai. Msafara umekuja hadi hapa parokiani. Mhashamu Baba Askofu amesaini kitabu cha wageni, na baada ya kusaini kitabu cha wageni kuna kumkaribisha Baba Askofu. Kazi itafanywa na paroko na mkuu wa wilaya ambaye atamkaribisha kwenye wilaya yake, na baba paroko atamkaribisha rasmi kwenye parokia yake. Hivyo nimkaribishe baba paroko, amkaribishe baba askofu, pia amkaribishe na mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa ajili ya kumkaribisha baba paroko, baba askofu katika wilaya yake. Karibu baba paroko.
Mhashamu Baba Askofu wetu wa Jimbo Katoliki la Lindi Wolfgang John Pisa, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Hashim Komba, Mheshimiwa Baba Shemasi Fulbert Herman Ngonyani, viongozi wetu wa wilaya, viongozi wetu wa kanisa na ndugu zangu waamini, tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu, Kwanza napenda kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa mema yote ambayo ametutendea sisi waamini wa Jimbo Katoliki la Lindi na waamini wa jimbo la wa parokia Nachingwea kwa yote ambayo yamefanyika katika kukaribisha hapa. Pia tunakushukuru wewe mwenyewe kwa kuja hapa parokiani Nachingwea ukiambatana na baba shemasi wetu kwa nia ya kutoa daraja takatifu ya upadre kesho siku ya tarehe 21 mwezi wa 7 siku ya Alhamisi. Baba Askofu, karibu sana parokia Nachingwea. Hivi punde utapata taarifa ya parokia ikoje, angalau kifupi upate picha. Lakini waamini hawa wenye hamu kubwa ya kukusikiliza wanayo pia hamu ya kukuona kama unavyoona, na zaidi siku ya Jumapili tarehe 24 parokia hii tumewaalika waamini kutoka vigango vyote na vituo vya sala waje hapa Nachingwea kwa nia hasa ya kukaribisha wewe, yaani kama trailer tu baba askofu. Sherehe yenyewe kukupokea rasmi ni siku ya Jumapili. Yaani mambo hapa yamebebana, lakini basi yote haya yetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Basi kwa kusema haya machache, tukiweza kumkaribisha mkuu wetu wa wilaya aweze pia kukaribisha katika eneo lake la kiutawala. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba pokee maiki useme neno.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwana-kondoo ameshinda. Mhashamu Baba Askofu Wolfgang John Pisa, baba paroko wetu, pamoja na waumini wote wa Kanisa Katoliki, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nachingwea, kaimu mkurugenzi OCD wetu na wote ambao nimeambatana nao kutoka serikalini, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mhashamu Baba Askofu, mimi ninayeongea nawe naitwa Hashim Abdalla Komba, mkuu wa wilaya wa Nachingwea. Leo hii wananchi wenzangu wameniona hapa, naona wana furaha kweli kweli kukuona. Karibu sana. Leo imekuwa ni siku ya furaha kwangu, lakini kwa waumini. Kwangu mimi ni siku ya furaha kwa sababu nikuthibitishie tu Baba Askofu kwamba toka dunia imeumbwa leo ndo nimekaa jirani na askofu. Mhashamu Baba Askofu oye! Kwa hiyo imekuwa ni siku ya furaha sana. Nimezoea kukaa jirani na baba paroko, lakini nina historia kidogo na mimi na kanisa Katoliki. Pamoja na kwamba ni Muislamu, lakini nina historia nalo kidogo. Historia yenyewe ni ya mambo mawili. Moja, mimi ni mtoto wa katibu wa kigango cha Chanji A, parokia ya Familia Takatifu, jimbo la Sumbawanga mjini. Mama yangu mzazi ni katibu wa kigango. Na mimi natokea pale tunapoishi ni jumuiya ya Mtakatifu Yakobo. Lakini pia nimewahi kupata bahati ya kuwa karibu sana na aliyekuwa mkurugenzi wa miito jimbo la Sumbawanga mjini, wakati ule alikuwa ni Father Liberatus Sam, kwa sasa ni Mhashamu Baba Askofu wa Shinyanga. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu, nimekaa naye sana, akanipeleka nikaenda nikaishiishi kidogo Mvimwa Abbey, nikakaa na wanovisi, mafrateli, mabroda. Nachingwea oye! Kwa hiyo Kwa namna ya kipekee naomba nifanye mambo mawili. Moja ni kutambulisha watu ambao nimeambatana nao wala uweze kuwafahamu. Nimeambatana na afisa tarafa wa tarafa ya Nambambo Bwana Christopher Mchika. Nimeambatana na kaimu mkurugenzi ambaye pia ni mkuu wa idara ya elimu sekondari. Nimeambatana na OCS wetu ambaye amekaimu wilaya, ndio OCD wetu kwa sasa. Nimeambatana na mwakilishi wa wananchi. Sasa huyu yuko kote kwenye serikali, yupo kidogo, lakini yeye ni kwa waumini kule, na alipoingia alienda akakaa kule, nikamlazimisha njoo huku pia wote. Mbunge wa jimbo la Nachingwea Dr. Manzi Chinguye. Baba Askofu, hao ndio ambao nimeambatana nao. Naomba kwa namna ya kipekee nikuthibitishie kwamba sisi kama serikali ndani ya wilaya hii ya Nachingwea tuna ushirikiano mkubwa sana na kanisa Katoliki. Tunashirikiana nao vizuri sana. Wilaya yetu ni kubwa, tunazo tarafa 5 za kiutawala, lakini kwenye hizi tarafa 5 tuna kata 36, vijiji 127 na vitongoji 529. Tunafanya ziara kwenye maeneo mbalimbali. Naomba tutumie fursa hii kukushukuru kwamba ndani ya wilaya yetu ya Nachingwea kila tunakoenda tunashirikiana vizuri na kina baba paroko huko na tunapata huduma za malazi kwenye maeneo ya kanisa Katoliki. Ukienda huku Baba Askofu, wilaya yetu inafika umbali wa kilomita 92 kutoka hapa. Kuna tarafa inaitwa tarafa ya Kilimarondo iko huko. Sasa mimi huwa nikienda na wenzangu kwenye ziara huko, huwa tunalala huko huko, lakini huwa tunalala parokiani kule Kilimarondo. Tunapata huduma kwenye eneo lile. Mara ya mwisho nilikwenda kulala kijiji kinaitwa Majonanga. Nikalala kwenye eneo pia la kanisa Katoliki ambapo kulikuwa kuna baba padre alikuwa nadhani ni kama mzungu hivi. Kwa sasa nimeambiwa ni marehemu. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Lakini nilikwenda nikapata huduma huko. Kwa hiyo kila eneo tukienda tunapata ushirikiano mzuri sana. Lakini tuna ushirikiano kati ya serikali pamoja na taasisi zilizo chini ya kanisa Katoliki kwenye maeneo ya kutoa huduma za kijamii. Tunazo shule zetu hapa zinafanya vizuri. Shule moja ya masista inafanya vizuri sana kutusaidia kwenye utoaji wa huduma, lakini tuna taasisi yetu ya hospitali ya Mnero Mission tunashirikiana nao vizuri, na kama halmashauri tumeingia mkataba na hospitali ile kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma kwa taasisi zote zilizo chini ya kanisa Katoliki ndani ya wilaya ya Nachingwea. Hali ni nzuri, tunapata ushirikiano mkubwa sana tena sana. Nitumie fursa hii kumshukuru sana pia Baba Paroko Father Chema. Amekuwa msaada kwetu sana ndani ya kamati ya amani, amekuwa ni msaada mkubwa na kwenye shughuli mbalimbali za kiserikali. Baba Paroko huyu tunashirikiana naye sana. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru mbele yako, anatusaidia sana. Mwisho ni washukuru waumini hawa. Waumini hawa ni wadau muhimu sana wa maendeleo, wanashirikiana vyema na serikali, wanatusaidia kulinda amani na utulivu, na kwenye kazi zote ambazo serikali tunazipata sauti, ikiwemo jukumu la sensa ya tarehe 23 mwezi wa 8, waumini hawa wamekuwa mstari wa mbele kuelewa dhamira njema ya serikali. Naomba niwashukuru waumini mbele ya Baba Askofu, asanteni sana. Mwisho naomba nimalize kukukaribisha. Karibu sana wilayani kwetu Nachingwea. Katika kipindi chote tutakachokuwa hapa, tukuthibitishie tu tutajitahidi mimi pamoja na wenzangu kuimarisha hali ya ulinzi na usalama. Wilaya yetu ni shwari na tutahakikisha umeingia salama, ufanye shughuli zako salama, basi na utoke salama kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu, na sisi tutatimiza wajibu wetu kama vyombo vya ulinzi na usalama. Karibu sana ndani ya wilaya yetu. Kutokana na ratiba namna ilivyo, tunajua unayo mambo mengi ya kufanya pamoja na uchovu. Basi kwa namna ya kipekee, ili kuhitimisha salamu zetu, nikuombe Mheshimiwa Mbunge kwa dakika moja tu kuwasalimia waumini na kumsalimia Mhashamu Baba Askofu. Hatimaye tuwe tumemaliza upande wetu kama serikali, tumwache Mhashamu Baba Askofu pamoja na wenyeji wake waendelee na ratiba ambayo Mhashamu Mbunge karibu.
Peter, Baba Paroko wa parokia yetu ya Nachingwea, mkuu wetu wa wilaya ya Nachingwea, kaimu mkurugenzi, ndugu zangu waamini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Vigelegele tumshukuru Mungu. Mhashamu Baba Askofu, karibu sana Nachingwea. Mbunge huyu wa jimbo la Nachingwea ni Mkatoliki, ni mtoto wa katekista kwenye parokia ya Mandao Kigango. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, Mhashamu Baba Askofu, mbunge huyu wa jimbo la Nachingwea ni mseminaristi na mupa seminari. Ni mseminaristi aliyeishia njiani, lakini sasa anatumika na Mungu kwa nafasi nyingine kama mbunge. Baba, mimi na waumini wenzangu, furaha iliyoko leo tunaweza tukazungumza mpaka saa 4 usiku. Lakini itoshe, tunamshukuru Mungu, tumekuona umefika salama, tutasherehekea na wewe salama. Na basi tumaini letu ni kwamba hii tumepata ni zawadi kwa Mungu. Baada ya maneno hayo, Mheshimiwa Baba Askofu, sisi wote tunatamani kusikia neno kutoka kwako. Sasa nisiwe mzungumzaji sana, nishukuru kwa nafasi walau ya kutoa salamu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya Baba Askofu kukaribishwa kwenye parokia yetu na wilaya yetu, kwa muda mfupi sana, kwa haraka haraka niwatambulishe baadhi ya viongozi tulionao. Kwanza nikianza na mwenyekiti wa halmashauri ya parokia, simama waamini wakuone na Baba Askofu wakuone.
Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu, karibu parokia Nachingwea. Waumini wanakusubiri na tungependa na tutapenda siku ya Jumapili tutakuwa pamoja zaidi ya hapo. Karibu sana.
Pia nimkaribishe makamu mwenyekiti wa halmashauri ya parokia na kaimu mhasibu wa parokia asalimie. Pia na mimi ninayeongea ni katibu wa halmashauri walei parokia ya Nachingwea. Kristo. Tunaye makamu katibu wetu, lakini ana dharura, ana mgonjwa, anamhudumia. Tungekuwa naye lakini Jumapili tutakuwa naye. Huo ni utambulisho wa viongozi. Pia tunao viongozi wa Kigango Mama na Nachingwea. Kwa ujumla wenu simameni na mpunge mkono.
Mungu ni mwema.
Pia tunayo kamati ya hamasa ya mapokezi yako tangu unasimikwa kuwa askofu na leo unakaribishwa kwenye parokia ya Nachingwea. Kamati ya hamasa wote kwa pamoja tusimame. Hiyo ndio kamati ya hamasa, imefanya kazi kubwa sana kuanza kusimikwa kwako mpaka hii leo tuko nao karibu, ikitusaidia sisi viongozi wa halmashauri ya parokia kuendesha hii shughuli mpaka itakapofika mwisho. Pia nimkaribishe katibu wa askofu atambulishe kwa ufupi viongozi waliofuatana nao ili ratiba nyingine iendelee. Karibu katibu.
Mhashamu Baba Askofu, mkuu wa wilaya na viongozi wote, ninaomba tu itifaki iwe imekamilika. Moja, mgeni wetu rasmi ni Mhashamu Baba Askofu ambaye amefika hii leo. Tunakushukuru kwa kufika kwako, karibu sana. Lakini pamoja naye amefuatana na mwali Shemasi Fulbert Herman Ngonyani ambaye kesho atapewa daraja ya upadre. Naomba usimame wakuone, wasalimie.
Ni wanashirika kutoka Don Bosco, wa shirika la Don Bosco. Naomba popote pale walipo wasimame, wapunge mkono na kushangilia. Hata hivyo, kuna waheshimiwa mapadre wana jimbo la Lindi waliotangulia kufika, naomba wasimame popote pale walipo.
Naona kiu. Naona kiu. Ninaiona.
Pamoja nao ni alumni yote ya Wakristo wa parokia hii ya Nachingwea ambao wanashabikia kwa uzuri kabisa na vigango vyake. Nadhani ninaomba wote msimame. Mhashamu Baba Askofu, hii ni furaha iliyoje, wana Nachingwea wakiungana na mkuu wa wilaya na waamini wote, bila kujali hata kuna baadhi ya madhehebu mengine wapo, lakini wote wanasema karibu sana. Kwa haya machache niseme nihitimishe kwa hilo. Napatia sasa ngazi kwa Mheshimiwa wa Paroko, katibu, ratiba iendelee.
Tumsifu Yesu Kristo. Ratiba yetu iende kwa haraka haraka kwa sababu kuna matukio mengine. Tutasoma taarifa fupi ya parokia Nachingwea. Parokia Mtakatifu Joseph Mfanyakazi Nachingwea, jimbo la Lindi. Taarifa fupi ya parokia Mtakatifu Joseph Mfanyakazi Nachingwea kwa Mwashamba Baba Askofu Wolfgang John Pisa. Parokia Nachingwea ni kati ya parokia 29 za jimbo la Lindi iliyopo katika udekano wa Ilulu. Parokia yetu ya Nachingwea ilianzishwa rasmi tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1956 chini ya Padre Martin OSB. Parokia yetu inapakana na parokia zifuatazo: Mashariki ni Chinongwe, Magharibi parokia Lionja, Kaskazini Marambo na kusini parokia ya Chemchemu. Mwashamba Baba Askofu, parokia hii ina jumla ya waamini wapatao 8152, idadi ya jumuiya 104, ikiwa na vigango 13 na vituo vya sala 4 ambavyo ni kigango mama Nachingwea, kigango cha Mandai pale ulipopokelewa, kigango cha Mpiruka, kigango cha Nangoe, kigango cha Kiue, kigango cha Naipingo, kigango cha Kipara, kigango cha JKT Mawinda, kigango cha 15, kigango cha Namanga, kigango cha Namatumbusi, kigango cha Mtawatawa, kigango cha Kibaoni, kituo cha sala Mkumba, kituo cha sala Stesheni, kituo cha sala na Matula na kituo cha sala Famu 17. Mwashamba Baba Askofu, parokia hii ina jumla ya makatekista 18. Uongozi ya Rakia. Paroko ni Father Paul Chembe, paroko msaidizi ni Father Fridolin Makwinya, pia ni mkuu wa chuo cha makatekista Murumba kilichopo parokiani Mnero kama kilomita 25 kutoka Nachingwea mjini. Mama mkubwa ni Sister Fidea Mlaponi. Uongozi wa walei: mwenyekiti Felix Msangawale, mwenyekiti msaidizi Genofefa Maluma, katibu Matayo Luongo, katibu msaidizi Monica Chingwile. Anayekaimu mtunza hazina ni Genofefa Maluma, katekista kiongozi ni katekista George Milanzi. Miradi ya uzalishaji mali. Baba Mwashamba Baba Askofu, parokia ya Nachingwea inayo miradi ya uzalishaji mali kama ifuatavyo. Moja, shamba la mikorosho lilichopo kigango cha Kiue lenye ukubwa wa hekari 50. Mradi wa nyumba ya wageni yenye uwezo wa kuchukua wageni 6 kwa wakati mmoja, na mradi wa mashine ya kukoboa na kusaga. Miradi ya ujenzi. Mashamba Baba Askofu, parokia yetu inayo miradi ya ujenzi wa makanisa inayojengwa kwa nguvu za waamini wenyewe na wahisani mbalimbali kama vigango vifuatavyo: Kigango cha Mpiruka hatua ya umaliziaji, kigango cha Kiue hatua ya umaliziaji, kigango cha Naipingo hatua za umaliziaji, kigango cha Kipara hatua za umaliziaji, kigango cha Namanga hatua za umaliziaji, kigango cha Mtawatawa hatua za awali, kigango cha Namatumbusi hatua za awali, Kigango cha fahamu 15 hatua za umaliziaji. Vyama vya kitume. Mhashamu Baba Askofu, parokia yetu inayo jumla ya vyama vya kitume 9 vilivyo hai ambavyo ni WAWATA, VIWAWA, Umali, Legio Maria, Shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu, Shirika la Wazee na Wastaafu wa Mtakatifu Agustino, Shirika la Kipapa, TYCS na UKOKWATA. Wa seminari. Katika seminari kuu hatuna mseminari hata mmoja, lakini katika seminari ndogo tunayo waseminari 10. Mafanikio ya jumla. Mhashamu Baba Askofu, parokia yetu imefanikiwa katika maeneo mbalimbali na lililo kubwa zaidi ni kujitegemea kwa zaidi ya 95% bila kupata msaada kutoka jimboni. Waamini wenyewe wamewezesha kufanikisha miradi mbalimbali ya ujenzi wa makanisa. Mahusiano na madhehebu mengine, dini nyingine pamoja na serikali. Mhashamu Baba Askofu, parokia yetu inayo mahusiano mazuri na madhehebu mengine ya Kikristo pamoja na dini nyingine, kwani katika wilaya yetu kuna umoja wa makanisa na kamati ya amani ambayo inajumuisha dini zote. Mhashamu Baba Askofu, parokia yetu inayo mahusiano mazuri na ushirikiano na serikali yetu ya wilaya. Ndiyo maana unaiona kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na mkuu wa wilaya wako hapa. Shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa mema yote anayotujalia katika kufanikisha shughuli mbalimbali za kanisa. 2, tunamshukuru pia Baba Askofu mstaafu Bruno Pius Ngonyani kwa ushirikiano mkubwa aliotuonyesha katika parokia yetu kwa kipindi chote alichokaa jimboni kwetu. 3, pia tunakushukuru wewe Mhashamu Baba Askofu Wolfgang Pisa kwa kukubali kuja parokiani kwetu kutoa sakramenti ya komunio ya kwanza na sakramenti ya ndoa na kuichagua parokia ya Nachingwea kuwa sehemu yako ya kwanza kutoa sakramenti ya upadirisho. Asante sana. 4, tunaushukuru pia uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Nachingwea na mkuu wa wilaya yetu Mheshimiwa Hashim Komba na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya kwa ushirikiano unaotupa katika parokia yetu. Tunashukuru sana. 4, tunawashukuru waamini wetu kwa kujitoa kwao katika kufanikisha mipango mbalimbali ya halmashauri walei parokia ya Nachingwea. Tunawashukuru sana waamini wetu. Imeandaliwa na halmashauri walei parokia na kusomwa nami Matayo Herbert Luongo, katibu wa halmashauri walei parokia. Naomba kuiwasilisha. Baada ya taarifa hiyo fupi, tutakuwa na neno la shukrani kutoka kwa Baba Askofu. Baada ya neno la shukrani, tutatoka ukumbini kwa ajili ya kujiandaa na misa ya masifu ya jioni. Samani, kuna jambo nililisahau. Baada ya kutoka hapo ukumbini, Baba Askofu atapanda mti wa kumbukumbu kwenye parokia yetu. Baada ya kutoa neno, utatoka nje, atapanda mti wa kumbukumbu. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Naona kiu, kiu naiona. Mheshimiwa sana na mpendwa Baba Paroko Padre Paul Chembe, Mheshimiwa mapadre, watawa wa kike na wa kiume, lakini kwa namna ya pekee sana shemasi wetu Mwanasalesiani wa Don Bosco Fulbert Ngonyani, Na Mheshimiwa sana mkuu wa wilaya Hashim Abdalla Komba, na itifaki imezingatiwa upande wenu. Basi mimi nashukuru sana kuwa hapa na kwa namna ya pekee nawashukuru kwa mapokezi mazuri. Asanteni sana. Ni mapokezi makubwa, sikutegemea kwamba kuna mapokezi makubwa hivi. Na sikujua kwamba kuna parokia kubwa hivi huku na Nachingwea Yosefu mfanyakazi, hongereni sana. Basi nashukuru kwa yote mliofanya, hasa kwa namna ya pekee baba paroko, viongozi wa serikali wakiongozwa na mkuu wa wilaya, kuacha kazi zao na majukumu yao makubwa. Kwetu sisi ingekuwa rahisi tu kuingia tu kwenye parokia, kwa sababu tunajua tunakuja tu nyumbani, lakini viongozi hao wametupa heshima, wamesimamisha shughuli za serikali, kamati yote ya ulinzi, na wamekuja hapa. Mheshimiwa, asanteni sana. Na ushirikiano uliosema naona unaonekana wazi, kwa hiyo tunashukuru sana. Na kama walivyosema, kwa kweli, pamoja na kwamba mimi nimefurahi kwa mapokezi mazuri, lakini shughuli iliyotuleta hapa leo naomba tusichanganye sana. Shughuli iliyotuleta ni ya sakramenti ya upadilisho kesho, na mwenyewe yuko hapa, naomba asimame kwanza wapungie. Hebu wasalimia kwanza shemasi.
Taifa la Mungu, msifu Yesu Kristo. Milele amina. Asante sana Mhashamu Baba Askofu Wolfgang John Pisa kwa kunipa nafasi hii. Kama walivyosema, itifaki zimezingatiwa na mimi ni mwali leo, sitaki nifunguke. Itoshe tu kusema kama walivyofurahi, na mimi furaha yangu ni zaidi ya hiyo, lakini tumuombe Mungu ayatimize yale aliyoanzisha ndani mwangu.
Kwa hiyo ili tusichanganye vitu, tuko hapa kwa ajili ya shemasi kesho. Mimi na nyinyi ni Jumapili, sawa jamani? Kwa hiyo mimi na nyinyi ni lini? Kwa hiyo kesho ni kwa ajili ya nani? Na kesho ni upadisho, msije mkamwibia mtu haki yake, sawa jamani? Kwa hiyo tunamshukuru. Basi kama walivyosema, tusimame tufanye sala fupi tumalizie, na ili tuwahi yale ambayo yameandaliwa kwa ibada ya jioni. Asanteni sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naomba shemasi asalishe, alafu nimbariki.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, tunakushukuru kwa zawadi ya siku hii ya leo. Kwanza kwa safari njema uliotujalia kutuongoza, ukamwongoza askofu na watu wote ambao wamekuja kwenye tukio hili la daraja takatifu ya upadre. Wewe uliye asili ya mema yote, unajua nia yetu ndani ya mioyo yetu, na kuomba utuongoze ili yote tutakayoyafanya tuyafanye kwa sifa na utukufu wa jina lako, na hatimaye tuweze kufikia kule kile tunachotafuta katika safari yetu ya imani, yaani utakatifu. Tunaomba mambo mengine yote ndani ya mioyo yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Tumtukuze Mungu.
Baada ya Baba Askofu akipanda mti wa kumbukumbu, tutakaa tujiandae na ibada ya masifu ya jioni saa 11 kamili pale kanisani.
Jamani, tunashukuru, tujiandae kwa ibada saa 11. Asante.